Wiki hii kumekuwa na mambo mengi kweli kweli, lakini moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakifuatiliwa kwa ukaribu zaidi ni kule Zanzibar ambapo wasanii wa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania walio wengi wamekutanika kule Zanzibar kwa ajili ya tuzo za Trace, kwa maana ya Trace Award, ambazo ni kwa mara ya pili sasa kufanyika tangu zilivyoanza. Of course mara ya kwanza zilifanyika kule Rwanda kama sikosei, lakini this time neema hii imetujia Tanzania na ikafanyika kule Zanzibar ambapo imehitimishwa usiku wa kuamkia leo, kwa maana usiku wa jana ndo hizo shamra shamra, ama ulikuwa huo usiku wa tuzo. Kwa hiyo wasanii wengi sana kutoka Tanzania pamoja na huko nje ya nchi, kwa sababu tumeona kina Yemi Alade, wakina nani wengi sana wamekutanika kule na tumeona mambo mengi sana ya kishehena. Of course ni jambo zuri, lakini moja kati ya vitu ambavyo najua vinaangaliwa sana ni performance pamoja na mavazi. Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, Nandy, Jux, Marioo na wasanii wengi kutoka Tanzania, Harmonize pale na bibi wake furaha wake ambaye ni Abigail Cham, wote walikuwa kule na watu wengine mbalimbali walikusanyika katika maeneo yale. Sasa moja kati ya jambo ambalo limehiti ama kutrend ni mavazi pia. Unafahamu sherehe yoyote ile ni lazima mtu uumize kichwa, ni namna gani ambavyo unavaa, ni namna gani utatokelezea. Kwa hiyo kitu ambacho pia watu walikuwa wakikisubiri ukiachana performance ni kuangalia pia wao wasanii wa Bongo watatutia aibu kweli kwa upande wa mavazi ama ni vipi? Na moja kwa moja unafikiria ni nani ambaye atatazamwa zaidi kama sio Zuchu, kwa sababu watu wengi sana huwa wanasema Zuchu si mzuri sana kwenye kuvaa, na watu wengi sana huwa wanasema jamani, hivi designer wake ni nani? Muda mwingine mpaka kumshindanisha na wakina Nandy na wakina nani, na ndicho kilichotokea. Ebana we, Zuchu bana ametujia na mpya kwenye usiku wa Trace Award. Kwanza pale tu kwenye red carpet, nguo ambayo alikuwa ameivaa, waja wanasema jamani, kweli bibi Zuchu anaitamani ndoa tena kwa husda kweli kweli, ama kwa ile yani ana ile shauku kweli kweli ya kuvaa na yeye shera ama gauni kubwa kubwa ambalo ni kama la harusi fulani hivi, kutokana na muonekano wa nguo yake, huku watu wakimshindanisha yeye pamoja na Nandy, lakini pamoja na mke wa Jux ambaye ni Priscilla. Of course ndivyo mambo yalivyoonekana na hivi ndivyo muonekano wa Zuchu usiku wa jana Trace, licha ya kwamba kuna mavazi mengi ambayo aliyavaa ama ameonekana akibadilisha badilisha kutokana na issue yenyewe ilivyokuwa, kwa sababu kuna ile ya red carpet pale kwenye appearance, kuna zile za performance, lakini pia kuna zile ambazo mtu tu sasa umetulia kwa ajili ya kutazama vile ambavyo wengine walivyo. Wanawake tuna mambo mengi sana. Kijaribu kuwatazama wanaume wala hawakuwa na ile kubadilisha badilisha sana, lakini wanawake hasa Zuchu ni mtu ambaye amebadilisha nguo kama mara mbili hivi, na zile zingine za performance unaweza kuona kama ni hivyo. Na kuna moja ya interview yake ambayo nimeiona akihojiwa kuonekana kutokana na huo muonekano wake wa pale kwenye red carpet, anasema kwamba of course tangu siku ya kwanza alipoona kwamba naye pia ni mmoja wa watu ambao wamealikwa kutumbuiza kwenye Trace Award, moja kati ya kitu ambacho alikuwa anakiwaza ni namna ya atakavyotokelezea, ni namna atakavyovaa, ni namna ambavyo atakavyoonekana. Kwa hiyo hata licha ya kuwaza kwamba atavaa nini, lakini nguo aliyoivaa ilishonwa siku ya ile ile jana, of course kule kule Zanzibar. Anakuambia hata muda ambao anavaa hii nguo bado alikuwa anamalizia malizia vitu kwenye mikono. Kwa hiyo ni nguo ambayo ilikuwa kichwani kwamba nitavaa hivi, lakini sio kwamba imekamilika muda, hapana, imekamilishwa siku hiyo ya jana. Comment ni nyingi sana mara baada ya watu kumuona Nandy pamoja, kila mmoja amekuwa akilisema lake kutokana na huu muonekano wa Zuchu mara baada ya kumuona Nandy na mara baada ya kumuona yule mke wa Jux na mengine yote yaliyotokea, waje wameanza kumdisi Zuchu kama ambavyo wao wanamdisi. Of course sio wote ambao watakudisi, kuna wale wengine ambao watakupa hongera, kuna wale wengine unajua kwenye msafara wa mamba na kenge wapo huwa wanasema hivyo. Kwa hiyo hata hii pia imeonekana wanamwambia Zuchu wa watu kapania kweli kweli, na huwa na pengine anaitamani ndoa, kwa sababu hii gauni ambayo ameivaa hapa ni design fulani hivi kavaa ile crown kama ya queen. Yeye Nandy ametokea tu kikawaida, kama tausi tausi hivi, yani kama tausi tausi fulani, lakini Bibi Zuchu ametokea ule muonekano wa ki queen, queen mother, yani queen mwenyewe, malkia bana Bongo Flava huyu hapa, unaona. Kwa hiyo Ndicho ambacho kimetokea hapo, na gauni lake ile ukilitazama ni kweli kabisa kama la harusi ama la ndoa, lakini ndicho ambacho yeye mwenyewe alikitamani kukivaa. Utajua wewe mwenyewe utafikiria vipi, lakini yeye ndicho ambacho amekivaa. Kama huyu hapa amecomment amesema, da Zuu kavaa kama anaolewa jamani. Mwingine akasema ila wanawake mna wivu sana, mtoto watu kapendeza sana. Lakini mwingine akaandika chini, wivu bana kapendeza. Huyu anasema huwa hana maji ya nguo, amekomaa. Yani kwamba yani huwa yani ana ule muonekano wa kuvaa chochote atakachokivaa yeye anaonekana hajapendeza jamani. Huyu anasema Zuchu kavaa zake gauni la send off. Ehe. Yani watu wanalitafsiri hilo ni kama gauni fulani vile sherehe sherehe hivi. Huyu anasema mdada anawaza ndoa huyu, kasikia leo ndio ndoa yake au yani kutokana na nguo aliyoivaa. Lakini huyu anasema ile gauni nadhani ndio aliandaa kwa ajili ya harusi yake au send off. Ameona Simba eleweke, ameamua avae leo. Mwingine akasema kweli adui wa mwanamke ni mwanamke. Sasa alichokosea Zuu ni nini jamani? Mbona she looks so pretty? Huyu anasema kapendeza sana. Huyu anasema aibu kama anaenda kufanyiwa send off. Lakini huyu akasema kapendeza ila angevaa simple ingekuwa ni bora zaidi. Lakini huyu anasema kwani mtu akivaa gauni au sketi kawaida unakufa. Nguo zingine haya haya hapo aja ikija inakuwaje, mbona kama amebanwa sana. Kwa hiyo comment ni nyingi. Wanasema kwamba wengine wamependeza, lakini wengine wanasema kwamba jamani, mbona kama kapania, mbona kama kavaa nguo ya harusi na kadhalika. Lakini ngoja tuangalie kwa upande wa Nandy, kwa sababu naye pia aliposti. Ehe, Nandy na yeye aliposti namna ambavyo ametokelezea kwenye huu usiku wa tuzo by the way. Ehe, na comment zinasemaje kutokana na hii? Huyu anasema kwamba mlijua kupania na mkaharibu, at least wewe na Konde mlirax hapa anazungumzia kwa habari ya performance, lakini mwingine akasema hapana, ulinoga princess wangu, unaona. Mwingine alicomment hapa kutokana na mavazi pia, kama huyu hapa akaandika mwenzio Zuhura kavaa gauni la kiprincess kama anaenda shughuli za kifalme, umfundisheje kuvaa? Wewe wanasema sisemi kwa ubaya, ila mara moja moja umfundishege na shoga yako Zuchu kuvaa. Kwa hiyo Nandy ni kama amepewa kazi ya kumfundisha Bi Zuhura, ambao kwa sasa wameonekana kuwa ni marafiki. Awali ilikuwa inajulikana kama ama watu walikuwa wanaona kama ni watu fulani hivi wenye bifu, lakini ni watu ambao wana urafiki. Hata juzi kati unajua Zuchu yeye alitangulia kwenda kule Zanzibar, alafu Nandy akaja nyuma. Kwa hiyo hata yeye ndo alikuwa ni kama mwenyeji wao, akawapokea na watu wengi sana wakapenda ile kitu, unaona. Kwa hiyo anamwambia kwa kuwa sasa hivi ni shoga yako, basi mfundishege hata kuvaa. Yes, mfundishe fundishe kidogo kidogo ili mambo yaweze kuwa vizuri. Kwa hiyo hiki ndicho kilichotokea by the way, na haya ndio mavazi ambayo yametokea nayo Zuchu. Lakini pia kwa upande mwingine na Bibi Nandy naye amevaa kama hivyo ambavyo unamuona hapo. Kwa kimtazamo wako, ukiondoa tofauti zako na Zuchu ama ukiondoa ushabiki, ni nani ambaye amependeza zaidi katika huu muonekano ama katika red carpet kati ya Nandy pamoja na Zuchu kama ambavyo watu wamewasema hapo, ama wengine wamecomment, kila mmoja na maoni yake, kila mmoja na mtazamo wake. Lakini pia hata wewe unaisikiliza Marjo Media kwa wakati huu, kuna namna yako ambayo unaona hapo. Je, ni kweli Zuchu kazingua, amevaa nguo ya harusi kwa kuwa anapania ndoa ama ni vipi? Achilia comment yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia. Hii ni Marjo Media, endelea kuwa karibu.